Mwanafunzi kama mimi huachi kujifunza, hata kama ulishajiandaa kabla, lakini likija jambo ambalo ulikuwa huna taarifa kamili, unaongeza maarifa, unalichukua. Kwa kuna vitu wakati wenzangu wanazungumza, kuna vitu nimevipata mtandaoni na nafikiri ni muhimu nikavizungumza hapa. Nitavizungumza baadaye kidogo. Lakini kwanza, wananchi wa Itigi, Eid Mubarak. Na watakieni Waislamu wote wa Itigi na Waislamu wote wa Tanzania Eid Mubarak. Na sisi wengine vile vile niwatakieni Eid Mubarak. Utumishi wa chama chetu na utumishi wa wananchi wa nchi hii wakati wakiwa bungeni. Msigwa kwa miaka 10 na Mheshimiwa Heche kwa miaka 5. Utumishi wao bungeni na nje ya bunge umekiheshimisha sana chama chetu na umewaheshimisha sana wao. Kwa kwangu mimi binafsi na nafikiri kwenu nyie wananchi wa Itigi, ni heshima sana, ni heshima sana kuchangia nao jukwaa hili. Ni heshima sana kuja kuungwa mkono kwenye mkutano kama huu hapa Itigi, kuja kuungwa mkono na waheshimiwa hawa. Tulikuwa tuwe na Mheshimiwa Godbless Lema vile vile, lakini kule kanda ya kaskazini, mnafahamu Mheshimiwa Lema ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Kule kaskazini mwenyekiti wetu wa taifa yupo kwenye maandalizi ya kuanza mikutano ya hadhara kama hii kwa upande wa kanda ya kaskazini, na kwa hiyo Mheshimiwa Lema hajaweza kuja kuungana nasi. Tangulizi ya kuzungumza, halafu nitazungumza hoja za Itigi. Haya ya utangulizi ni masuala yanayohusu Itigi na vile vile ni masuala yanayohusu nchi yetu kwa ujumla vile vile. Wasiwaleteeni jambo ambalo halina umuhimu wowote kwenu. Nimesema ni ya utangulizi kwa sababu ni mambo ambayo yametokea hivi karibuni. Jambo la kwanza, waheshimiwa wananchi wa Itigi, linahusu kelele kubwa ambayo imezuka Bungeni wiki iliyopita kuhusu uagizaji wa sukari nchini. Kuhusu uagizaji wa sukari nchini. Sasa tarehe 26 ya mwezi wa 4, siku ya Muungano, nilihutubia, kwanza niliongoza maandamano na baadaye nikahutubia mkutano wa hadhara Babati mjini. Na kwenye huo mkutano wa hadhara niliohutubia, nilizungumza juu ya swala la sukari. Nilisema pamoja na mambo mengine kwamba ukosefu wa sukari uliokuwa umejitokeza miezi michache, wiki chache kabla, lilikuwa ni tatizo la kutengeneza upungufu. Naomba niendelee. Upungufu wa sukari ni tatizo linalotengenezwa na serikali kwa makusudi ili bei ya sukari iongezeke, watu wapige kelele, halafu watu wakipiga kelele, serikali inapata mwanya wa kutoa vibali vya uagizaji wa sukari kutoka nje, na vibali hivyo vinatolewa kwa marafiki zao kwa lengo la kutengeneza pesa. Waagize sukari, waipandishe bei, halafu watu watajirike, nyie mlipe bei zaidi. Mnanielewa? Nilitoa tuhuma kwamba serikali na especially waziri wa kilimo Hussein Bashe na wizara yake na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilikuwa inafanya biashara kubwa ya ufisadi ya kutoa vibali vya kuagiza sukari nje. Wafanyabiashara wanauziwa hivyo vibali shilingi 300 kwa kila kilo. Ukiuziwa kibali kwa shilingi milioni 300 kwa kilo, umepewa kibali nje tani 30,000 za sukari. Maana yake ni kwamba unawalipa hawa watu wa serikali ya Samia, mawaziri wake na watu wa bodi ya sukari ya Tanzania, unawalipa pesa shilingi bilioni 9 kwa kukuuzia kipande cha karatasi kinachokuruhusu wewe uagize sukari. Halafu ukiagiza sukari wewe umelipa shilingi 300 300 kwa kilo. Ukishaagiza hiyo sukari unaongeza shilingi 1,000 moja kwa kilo. Kwa hiyo mlaji, mtumiaji wa sukari, mwananchi wa Itigi analipa shilingi 1,000 ya ziada kwa kila kilo anayonunua. Kwa maneno mengine, huyo aliyeagiza tani 30,000 akalipa shilingi bilioni 9 kwa wauza vibali hawa, kwa kina Bashe, kwenye hiyo sukari atatengeneza yeye takriban Shilingi bilioni 27 ya faida, bilioni 27 inayotokana na kuongeza bei ya sukari ili kukidhi mahitaji yaliyotokana na huo upungufu wa makusudi. Tunaliwa, maana yake ni kwamba tunalazimika kununua sukari kwa bei kubwa wakati kwa sababu tu ya kuwatajirisha kina Hussein Bashe na kina Samia. Nilizungumza hayo maneno tarehe 25 mwezi wa 4, nikayarudia tena tarehe 26 mwezi wa 4, nikayarudia tena kesho yake Singida mjini tarehe 27 ya mwezi wa 4, wakayakanusha. Sasa wiki iliyopita bungeni Waziri Bashe ameyakanusha tena, na mbunge mmojawapo wa CCM Bwana Mpina, Mheshimiwa Mpina, jina la kwanza anaitwa nani? Luhaga Mpina, akamwambia rais, akamwambia Waziri Bashe, unasema uongo bungeni. Akaambiwa athibitishe uongo wa waziri. Siku ya Ijumaa juzi, Luhaga Mpina ametoa ushahidi unaothibitisha kwamba serikali ya Samia na Waziri Hussein Bashe mwenyewe na watu wake wameagiza sukari, wametoa vibali vya aina hiyo vya kwa ajili ya kununua tani 150,000, tani 150,000 za vibali hewa, za vibali vilivyotolewa kifisadi ili watengeneze pesa. Mnalipa sukari leo shilingi 3,500 au sehemu nyingine 4,000, zaidi ya shilingi takriban 1,000 ni ya bure. Hiyo inaenda kwa kina Bashe na watu wengine wa CCM na serikali ya Samia. Na nilisema katika watu wanaouza hivyo vibali ni pamoja na Abduli, mtoto wa Mama Samia, mtoto wa Rais Samia, Abduli. Mnauziwa sukari bei kubwa ili kutajirisha hawa wana CCM. Waziri Mpina amesema upungufu halisi wa sukari ulikuwa tani 30,000 tu. Vibali vimetolewa kwa tani 150,000. Maana yake ni kwamba sukari tani 120,000 imetolewa vibali na watu wametengeneza pesa kwa sababu za bure kabisa, ili kuwanyonya nyie wa Tanzania na kuwatajirisha wao. Sasa kwa sababu hili limezungumzwa, limetolewa ushahidi jana, kwa ushahidi uliotolewa na Waziri Mpina, hastahili kuendelea kwenye hiyo nafasi ya waziri wa kilimo. Anatakiwa afukuzwe haraka iwezekanavyo kwa ufisadi. Mbili, kwa ushahidi uliotolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina, ushahidi wa nyaraka, bunge hilo linatakiwa kuunda kamati teule kufanya uchunguzi wa ziada, ili kuwatambua wengine wote waliohusika na huu ufisadi ambao unawalazimisha Watanzania kununua sukari kwa bei ya shilingi 1,000 ya ziada ili kuwatajirisha haya mafisadi. Bunge liunde kamati teule itakayofanya uchunguzi zaidi, kwa sababu uchunguzi uliofanywa na Mheshimiwa Luhaga Mpina Unaweza usiwe umehusisha kila aliyehusika. Kwa bunge liunde kamati teule. Tatu, haya matendo ambayo Waziri Mpina ameyatolea ushahidi juzi ni matendo ya uhalifu, ni matendo ya jinai kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za nchi hii, sheria za uhujumu uchumi na sheria za maadili ya uongozi wa umma. Kwa sababu ni matendo ya jinai, TAKUKURU na vyombo vingine vinavyohusika na uendeshaji wa mashtaka ya jinai katika nchi yetu vichukue hatua ya kuwatia mbaroni Waziri Bashe na wengine wote watakaobainika kuhusika na ufisadi huu na kuwashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na ufisadi. Na la nne, hili ni kwa ajili yetu sisi wote. Kwa ushahidi huu, wananchi wa Itigi, naomba mniambie kama kwa ushahidi huu bado CCM na watendaji wake wote na viongozi wake wote wanastahili kuendelea kututawala. Na hili swali ni muhimu kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi vile vile. Nataka nianze na hilo kwanza. Linatuhusu sisi wote kama nilivyosema, kwa sababu wote tunalipia gharama za ufisadi huu. Bei ya sukari ni kubwa, sio kwa sababu nyingine bali kwa sababu ya ufisadi wa kina Bashe na wenzao. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye hoja za leo, kwenye hoja za msingi. Sisemi hiyo haikuwa ya msingi, lakini seme hoja za Itigi, hoja ambazo nilikuwa nimejiandaa nazo hata kabla hii taarifa ya Waziri Mpina. Ndugu zangu, leo tarehe 17 ya mwezi wa 6 tunakamilisha siku ya 17 ya ziara yetu ya mkoa wa Singida. Ziara hii tulianza tarehe 1 mwezi wa 6 na tangu wakati huo tumefanya mikutano ya hadhara kila siku katika wilaya za Iramba, Mkalama, Singida vijijini, Singida mjini, wilaya ya Ikungi, na tangu jana tuko Itigi, na leo tunakamilisha Itigi. Kesho tutahamia, kesho na kesho kutwa tutahamia Manyoni. Itigi tunamaliza kesho, samahani. Leo tulipaswa tuwe na mikutano mitatu, lakini kwa sababu ya Eid el-Hajj imetubidi tufanye mkutano mmoja wa jioni. Kwa mikutano miwili iliyobaki ya Itigi tutaifanya kesho, na kesho kutwa tutahamia wilaya ya jimbo la Manyoni Mashariki. Katika hii ziara ya takriban wiki 3 tumeona mambo mengi sana ya mkoa wetu. Tumeona mambo mengi sana katika kila wilaya na kila jimbo la uchaguzi ambalo tumelitembelea. Tumejifunza mengi sana. Tumeambiwa mengi sana. Tumefundisha kiasi. Sasa nizungumze yale ambayo tumeyaona, yale ambayo tumeyaambiwa na ambayo tumeyasikia. Ndugu zangu, mkoa wetu una janga kubwa la ardhi. Kuna unyang'anyi wa kutisha wa ardhi za wananchi. Kila mahali ambako tumepita, Iwe Iramba, iwe Mkalama, iwe Singida vijijini, iwe Ikungi, iwe Itigi, kuna unyang'anyi mkubwa wa ardhi. Jana tulianzia mkutano wetu Kaminyanga Njiri, tukafanya mkutano wetu wa jioni Kitaraka, kule mnadani ndani porini kule huko huko Ibumbida. Ukienda Kaminyanga na ukienda Ibumbida na hata hapa Itigi, mapori yetu yamekwenda, mapori yetu yamekwenda, mbuga zetu tunazochungia zimekwenda. Sisikii habari ya mbuga hapa, sisikii habari ya wafugaji na maeneo yao ya malisho kutwaliwa hapa. Ukia Kaminyanga, hilo pori lote linalokwenda kaskazini kwenda Mkiwa kwetu, na mbele ya kutoka Mkiwa mpaka Uliampiti, mnafahamu Uliampiti, hilo pori lote la upande wa mashariki unaenda kukutana na Mang'onyi, katikati hapo pori lote limechukuliwa. Ukichukua upande wa magharibi wa barabara kutoka hapa Itigi utaenda kukutana na Iglansoni, pori lote limekwenda. Mapori yanachukuliwa na watu wanaitwa wawekezaji. Wawekezaji hawa wawekezaji ni kina nani? Hawa wawekezaji ni kina nani? Tawapeni mifano. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Singida Rehema Nchimbi ana hekta 10,000, hekta 10,000 za pori la Isuna, hekta 10,000. Mkuu wa mkoa aliyemfuata Peter Serukamba na yeye ana maelfu ya hekta za mapori hayo. Mnanielewa? Yule aliyekuwa DC wa Ikungi Jerry Muro ana maelfu ya hekta. Mnanielewa? Makatibu wakuu walioko Dar es Salaam wana maelfu ya hekta. Watu wameletwa. Kuna mmoja nasikia ni Mkorea, ana karibu hekta 20,000, hekta 20,000. Ukiuliza ni nani, mwekezaji. Jibu la kunyamazisha watu ni nini? Mwekezaji. Sasa ardhi za kwetu, nataka nizungumze juu ya hii dhana ya ardhi za kwetu, za kwetu sisi wananchi wa Itigi, za kwetu sisi wananchi wa Ikungi. Hizi ardhi ni za kwetu namna gani? Ni za kwetu namna gani? Ni za kwetu kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya nchi hii. Sheria yetu ya ardhi tangu ukoloni imetambua kwamba ardhi inaweza ikamilikiwa na mtu mmoja mmoja au na muungano wa watu na jamii kwa mujibu wa mila na desturi zetu. Mnanielewa? Wanakijiji wangapi wana hati hapa ya mashamba yao? Hamna, sio? Kama wapo niambieni. Ina maana huo umiliki wao wa ardhi hautambuliwi na sheria? Unatambuliwa na sheria, kwa sababu sheria zetu zinasema unaweza kumiliki ardhi kwa mila na desturi, na unaweza ukamiliki ardhi kwa kupewa hati miliki na serikali. Sasa haya mapori haya ni mali yetu ya pamoja kwa mujibu wa mila na desturi zetu. Ndiko tunakochungia ng'ombe wetu, au nakosea? Mifugo yetu. Ndiko tunakopatia miti ya ujenzi. Ndiko tunakopatia kuni kwa ajili Ya kupikia na matumizi mengine ya nishati. Ndiko tunakochomea mkaa, ndiko tunakopatia matunda. Au nakosea? Au mnafikiri madali na mpuu sio nini? Si ni matunda ya kwetu? Mnanifahamu? Ndiko tunakopatia miti ya dawa. Na tumefanya hivyo tangu babu na babu na babu na babu. Kwa maeneo haya umiliki huo wa pamoja unatambuliwa na unalindwa na sheria za Tanzania. Ndiko tunakotengenezea mashamba tunapozaa watoto. Maeneo yakiwa madogo kijijini, watu wanaenda kufyeka pori, wanatengeneza mashamba. Sasa leo yamechukuliwa yote na hawa wawekezaji, yanafyekwa, yanafyekwa, watu wanalima korosho. Ndicho tunachoambiwa na ndicho tunachokiona. Hiyo korosho ni ya nani? Ina manufaa gani kwa wananchi wa Itigi? Ni ya kwenu? Ni mashamba yenu? Ni mashamba yenu? Sana sana, sana sana mtakuwa vibarua tu wachache. Sana sana mtakuwa vibarua tu na sio wengi. Lakini ardhi inachukuliwa, inagawiwa kwa watu ambao hawajali chochote juu ya maisha yenu. Hawa watoto wanaozaliwa leo na kesho wataenda kujenga wapi kama maeneo yote yanachukuliwa namna hii? Na hili tatizo, narudia, sio tatizo la Itigi peke yake, ni tatizo la Ikungi, ni tatizo la Singida Kaskazini, ni tatizo la Iramba, tatizo la Mkalama. Unyang'anyi mkubwa wa ardhi. Na unyang'anyi huu unafanywa na viongozi wa CCM na watendaji wa serikali ya CCM, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa idara za ardhi na wafanyabiashara wanao marafiki zao. Ardhi zetu zinakwenda. Hilo la kwanza. La pili ambalo tumeliona katika ziara hii, la pili ambalo tumeliona kwenye ziara hii, kuna unyonyaji mkubwa sana wa wananchi unaofanywa na serikali ya CCM na watendaji wa CCM na viongozi wa CCM kwa kutumia michango na ushuru. Leo hii nyie wananchi wa Itigi, wala sio siri, wala sio siri, ukipeleka mtoto wako darasa la kwanza shule ya msingi, unaanza kuugua, unaanza kuugua kwa sababu akiingia shule ya msingi tu bomba la michango linafunguliwa, bomba la michango linafunguliwa. Utaambiwa toa mchango wa lishe, toa mchango wa walimu, toa mchango wa daftari, toa mchango wa darasa, toa mchango wa dawati, toa mchango wa mafuta, toa mchango wa kila kitu, kila gharama ya uendeshaji wa shule na elimu ya mtoto unatupiwa wewe mzazi. Viongozi wa CCM kuanzia Rais Samia mwenyewe, mwenyekiti wao, na wengine wote wanaomfuata wanatuambia kwamba wameleta elimu bure, si ndio wanavyosema? Wameondoa ada ya shilingi 20,000. Michango ambayo wametuletea sisi wazazi ni zaidi ya laki, ni 100,000 au zaidi. Wamefuta michango, wamefuta ada ya 20,000, wametuletea mzigo wa michango ambao haubebeki. Mtoto akimaliza miaka 7 ya shule ya msingi, mzazi umefukarika, umekuwa maskini, umelazimika kuuza kila kitu.
Michango. Serikali imehamisha mzigo wa kulipa hata waalimu. Kila mahali ambako tumekwenda, wazazi wanatuambia kwamba tunalipishwa mchango wa waalimu, tunawalipia waalimu. Tangu hizi shule zilipojengwa na wakoloni, walimu wao wanalipwa na serikali. CCM imetufikisha mahali ambapo hata waalimu tunawalipia sisi wenyewe. Hiyo ni shule ya msingi. Mtoto akienda sekondari, na sekondari zimetapakaa kila mahali, akienda sekondari unaendelea na huo mzigo wa kulipa michango mpaka amalize sekondari miaka 4 au miaka 6. Wanapomaliza sekondari, mzazi umechakaa, huna chochote kwa sababu unalipa michango. Akienda chuo, hii serikali ilishaacha kuhangaika na watoto wa maskini kama nyie wanaopata mikopo ya vyuo vikuu vya elimu, mikopo ya elimu ya juu ni watoto wao, ni watoto wa wakubwa, ni watoto wa wenye hela za kuhonga. Nyie msiokuwa na uwezo, mtoto wako akienda chuo kikuu miaka 3 au 4 unahangaika mwenyewe. Halafu akimaliza chuo anarudi kijijini, hamna ajira, hamna ajira. Wanaishia kuwa hao waliokuwa wanawasema Mwalimu Pambano. Mabinti zetu wanaishia mijini kujiuza, wengine wanaishia kuwa machinga. Mtu amesoma shahada ya ualimu au ya udaktari au shahada nyingine yoyote ya chuo kikuu, unakuta amebeba duka mkononi, anatembea na duka mkononi, ni machinga, anauza vitu badala ya kufanya kazi ya taaluma aliyosomea na ambayo wewe mzazi imekutia maskini kwa kumsomesha. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tatizo la michango linatuumiza, linaangamiza wananchi wetu kiuchumi, na kila mahali ambako tumekwenda ni kilio hicho hicho. Ya tatu ni ushuru. Ushuru, kodi, kodi. Ukiwa mkulima, kazi zote za kulima, kupalilia, kuvuna ni za kwako, na hakuna mtu anayekusaidia kwa lolote lile. Serikali haikusaidii kwa jambo lolote lile. Ukivuna ukaweka kwenye magunia, ukitoa barabarani tu ni ya kwao, ni ya kwao, mnagawana. Hupiti barabara zetu zote, iwe highway kama hii ya kwenda Tabora au barabara za vijijini, huendi umbali wa kilomita 5 bila kukutana na geti la ushuru wa mazao. Hupitishi chochote, hupitishi mpunga, hupitishi mchele, hupitishi mahindi, hupitishi alizeti bila kunyang'anywa pesa getini. Ukiwa mfugaji hivyo hivyo, unafuga ng'ombe, unahangaika na hiyo mifugo, unahangaika na hiyo mifugo wewe peke yako, muda uko peke yako, wakiugua uko peke yako, wakivamiwa na wezi uko peke yako. Inapofika siku unataka kuuza mifugo yako, sio ya kwako tena, wanakuja ulipie kibali, ulipie ushuru wa mnada, ukiuza ukatwe, ukichinja uuze nyama unakatwa. Kwanza wakiwa zizini tu unawavalisha hereni, sio? CCM imeleta mpaka hereni za ng'ombe, hereni girao. Mie mtoto wa mfugaji, sisi Wanyaturu ng'ombe huo unamvalisha kenda, au sio Wanyaturu mlioko hapa? Ng'ombe anavalishwa nini? Anavalishwa kenda, ile kengele ya shingoni, ili asipotee wakati unachunga. Ng'ombe wa CCM anavalishwa hereni, na hereni unainunua.
Unamlipia akiwa zizini hana shida, unamlipia akiwa na shida, unamlipia akichinjwa, unamlipia ili umpeleke mnadani, akifika mnadani unamlipia, ukimuuza unamlipia, akichinjwa anamlipia, unamlipia. Nyama ikichomwa mshikaki utalipia, ikipikwa utalipia, makongoro unalipia, kichwa na masikio unalipia, na ngozi unalipia. Na hao unaowalipa hawana msaada wowote na wewe, hawana msaada wowote na wewe. Matokeo yake ni kwamba ukimaskini unakuhusu, ukifuga shida, umaskini unakuhusu. Ukifanya biashara yoyote hapa Itigi, nyie wote wenye maduka nyie, niambieni kama hamjatembelewa na TRA mwezi huu au mwezi uliopita. Niambieni kama hamjatembelewa na watu wa halmashauri wakitaka hela zenu mwezi huu au mwezi uliopita. Mnaouza maandazi au nyanya au kitunguu hapa Itigi, niambieni kama watu wa halmashauri wanawaacheni hivi hivi. Na hao wanaochukua hela zenu wote hawana msaada wowote na nyie. Ukiugua uko peke yako, mkeo au mama yako akiwa mjamzito, usipokuwa na hela, shauri zako. Na ukifa hujalipa deni la serikali, hutoi maiti nani mochwari, mpaka maiti utaikomboa kwa hela. Nasema uongo? Kwa hawana msaada wowote na sisi. Ukienda polisi shida tu, ukienda mahakama shida tu. Maji yanapatikanaje hapa? Kuna nini wanachotusaidia hata hiki, hata kimoja? Hiyo ndio CCM ambayo tumeiambiwa. Haya ndio mambo ya CCM ambayo tumeambiwa kwenye ziara hii. Sasa ndugu zangu, kwa ujumla wa haya yote, ujumla wa haya yote ndio unaotufanya tuwe maskini. Umaskini wetu sio kuletwa na Mungu. Umaskini wetu sio amri ya Mungu. Hii sio habari ya Mungu aliyekupa wewe ameninyima mimi. Umaskini wetu ni wa kutengenezwa na CCM na viongozi wake na watendaji wake. Sasa sijui kama mnafahamu, mkoa wetu, mkoa wa Singida, ni mojawapo ya mikoa maskini, mikoa mitatu maskini ya nchi hii pamoja na mkoa wetu. Na sijui kama mnafahamu kwamba katika mikoa mitatu inayopigia CCM kura katika mikoa inayoipigia kura CCM ni pamoja na mkoa wa Singida. Hii dhambi haituhusu sisi wa Singida Mashariki, sisi hatuhusiki, na ninaweza nikasema hiyo kwa kujidai kabisa. Mkoa mzima huu ukiondoa Singida Mashariki, ni waungaji wakubwa wa CCM, waungaji mkono wakubwa wa CCM, wapiga kura wakubwa wa CCM, na ndio mkoa maskini katika mikoa mitatu maskini kuliko yote nchi hii. Kura tunayoipigia CCM ina uhusiano wa moja kwa moja na umaskini wetu. Wanatufanya maskini, halafu tunawazawadia kwa kuwaunga mkono kwenye uchaguzi. Wajinga ndio? Wajinga ndio? Nimesema kwenye hii dhambi Singida Mashariki hatupo, kwa sababu kati ya 2000 na kwenye 2010 na 2020, kabla ya vurugu za Magufuli, sisi tulishamalizana na CCM.
Tuliwashinda kwenye ubunge 2010, tukawashinda kwenye vijiji 2014, tuliwashinda kwenye vijiji 47 kati ya vijiji 50 vya Singida Mashariki. 47. Tuliwaachia vijiji vitatu tu. Walitushinda, hatukuwaachia. Walitushinda kwenye vijiji vitatu. Kati ya 50 tuliwapiga kwenye vijiji 47. Kwenye uchaguzi mkuu 2015 hatukuwashinda tu kwenye ubunge, tuliwashinda katika kata 10 kati ya kata 13 za jimbo la Singida Mashariki. Kwa hiyo dhambi ya ujinga wetu Singida Mashariki haipo. Nizungumze na nyie sasa. Nizungumze na nyie. Mtaendelea na haya mpaka lini? Mtaendelea kunyonywa na CCM mpaka lini? Mtaendelea kutiwa umaskini na CCM mpaka lini? Mtaendelea kukandamizwa na CCM mpaka lini? Mtaendelea kunyang'anywa ardhi zenu na CCM mpaka lini? Mtaendelea kuwa wajinga mpaka lini? Mpaka lini niambieni? Mwezi wa 10, mwezi wa 10 hii wa mwaka huu tuna uchaguzi, tuna uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji na halmashauri zao. Mwaka 2019 hakukuwa na uchaguzi huo nchi nzima. Magufuli na watu wake walifuta uchaguzi huo nchi nzima. Kwa miaka 5 tumetawaliwa na viongozi wa mitaa, wa vijiji na vitongoji ambao hawana ridhaa ya mtu yeyote. Hatujawapigia kura. Mwezi wa 10 hii kuna uchaguzi mwingine. Sasa tujiulize, wananchi wa Itigi, tunataka tuendelee na ujinga au tunataka na sisi tupate nafuu? Tunataka kuichagua CCM tena ili waendelee kutuchangisha, waendelee kutunyang'anya vitu vyetu, waendelee kutuibia ardhi zetu, au tunataka tuchague Chadema ili tuondolee na tujiondolee hii adha ya kuchangishwa na CCM, ya kunyonywa na CCM, ya kukandamizwa na CCM. Hilo ndio chaguo tulilonalo mwezi wa 10. Tunachagua kuendelea kutiwa umaskini au tunaenda kuchagua kuondokana na umaskini huu ambao tunalazimishiwa. Tuna chama Itigi, tuna wanachama, tuna viongozi. Nyie viongozi wa Itigi na wanachama wa Itigi, hakikisheni tumeweka wagombea katika kila mtaa unaogombaniwa, katika kila kijiji kinachogombaniwa, katika kila kitongoji kinachogombaniwa, na vile vile muweke wagombea kwenye nafasi zote za halmashauri zitakazogombaniwa, na muwapigie kampeni, na wananchi kwa ujumla wetu tuwaunge mkono, tuwafanyie kampeni, tupige kura, tulinde kura. Tukishinda michango itaondoka, kamata kamata itaondoka, mageti yataondoka, kilicho chetu tunachokizalisha kwenye mashamba yetu au kwa mifugo yetu au kwa biashara zetu kitabaki chetu, hakitaenda kwa hawa wanyang'anyi na wevi. Hiyo ni kazi ya mwezi wa 10. Mwaka ujao ni kubwa yake. Mwaka ujao ni kubwa yake. Uchaguzi mkuu. Tunaenda kutafuta madiwani, tunaenda kutafuta wabunge na rais. Nyie watu wa Itigi mnajisikiaje Mnapokuwa na mbunge ambaye alijaribu kwao Kondoa, alijaribu kugombea kwao Kondoa akashindwa, nasikia alipata kura 2 kwenye kura za maoni kwao Kondoa, akatafuta wapi palipotopea ujinga, akaangalia kwenye ramani hivi, akaona Itigi, akaja kugombea hapa. Mnajisikiaje nyie watu wa Itigi? Mnajisikiaje? Na ndio maana yakitokea kuwatokeeni, ana sababu gani ya kuwasamea nyie? Mlishamalizana, alishawapa shilingi 1000 moja, 500 500 za pombe, akawavalisha fulana, mlishamalizana, hamdaiani. Msilalamike mnaponyang'anywa ardhi zenu, hasemi chochote. Msilalamike mkinyang'anywa pesa zenu, pesa vyenu, hazungumzi chochote. Mlishamalizana. Mwaka ujao, hebu fikirieni kufanya mpango. Huyo bwana Masara, sijui Masara, si yule cheupe? Ni yule cheupe sio? Tafuteni, fanyeni mpango huyo cheupe arudi alikotoka. Na madiwani. Huu mji wa Itigi huu una kata 3, sio? Hakikisheni nyewe watu wa Itigi hizo kata 3 zinakuwa chini ya Chadema, na kata zingine zote za nje ya mji wa Itigi za halmashauri hii ziende kwenye Chadema. Mkipata madiwani, michango imekoma, kwa sababu madiwani wote ni wenye viti wa WDC, kamati ya maendeleo ya kata, na magendo ya misako na michango huwa yanaanzia kwenye WDC. Kama hampendi michango, tafuteni diwani na wenye viti wa vijiji. Mnanielewa? Madiwani, mbunge, tunabaki na nani? Na rais, au sio? Na rais. Sasa kwenye urais, huyu rais wetu anataka kila mtu amuite mama, sio? Kila mtu hapa. Kwa hata babu yangu pale, baba yangu nilimuona wapi? Kwa hata mzee Mpaki na yeye amuite mama, haijalishi amemzidi umri. Na nyie wengine wote mliomzidi umri vile vile muite mama. Anataka muite mama. Ni Mama Abduli. Na kumuita Mama Abduli sio kumvunjia heshima. Mama zetu, mama wa Kiafrika, mama wa Kiafrika anaona fahari kuitwa jina la mtoto wake. Au nakosea? Mama yangu hiyo wana nyama Teo. Mama yangu anaitwa Mama Mateo. Ni marehemu sasa, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Mateo. Kwa hiyo ukimuita jina lake la nyumbani unamvunjia heshima. Unamuita Nyamateo, Nyasenge, Nyalihoda, Nyamusa. Ndio heshima. Mnanifahamu? Na huyu ni Mama Abduli, sio mama wa taifa, sio mama yangu mie, na sio mama yenu nyie. Tusitaniane, tusiwadharau mama zetu, sawa sawa. Tumtafutie huyu Mama Abduli mpango wa kumalizana naye vile vile. Na huko hivi, sababu ni rahisi. Ameuza nchi yetu, ameuza bandari zetu kwa Waarabu. Juzi juzi hapa ameuza uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa Waarabu wa Omani. Nyie hamjui. Ameuza misitu ya nchi hii, hifadhi za misitu hekta milioni 9,900,000 kwa Waarabu tena.
Toa elimu baba wakuelewe hao.
Na kila mahali Wanafukuzwa kwa amri zake mwenyewe kama Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Simanjiro, kila mahali Wamasai wanafukuzwa kwa amri zake mwenyewe ili atoe maeneo yao kwa wawekezaji wa Kiarabu. Na mahali pengine kama Itigi, watu wake, wakuu wa mikoa wake, wakuu wa wilaya aliowateua na wakurugenzi aliowateua wanatunyang'anya maeneo yetu. Tunapaswa tufanye utaratibu wa kumalizana naye mwaka ujao. Na sababu ya pili, haya maisha magumu tunayoyasema, bei ya sukari iko juu, ni kwa sababu ya biashara ya ufisadi ya mwanaye na kina Hussein Bashe. Mnanielewa? Tunalipia 1,000 ya ziada kwenye sukari ili kumtajirisha mwanaye, na kama ni mwanaye ni yeye na kina Hussein Bashe watu wake. Maisha magumu, hizi tozo, na nyie maaskari nisikilizeni, vikokotoo. Askari huyu akilipwa mshahara wa mwezi huyu, nusu ya pesa ni makato ya serikali, na mwisho akistaafu anakutana na kikokotoo, anakutana na sasa, msiojua kikokotoo, kama amefanya kazi miaka 30 analipwa kinua mgongo cha miaka 10, miaka 20 anaambiwa hii tutakutunzia wewe, tukikuacha nacho utaenda kuoa mke mwingine pengine, kwa tutakutunzia hela. Serikali hii inamtunzia nani hela? Wenyewe maaskari nyie na manesi na walimu mnaotumika kuiba uchaguzi kwa niaba ya CCM na watumishi wengine wote wa umma na wafanyakazi wa kuajiriwa wa nchi hii, tusipomalizana na CCM mwaka ujao na huyu mama, mtakufa wote kwa vikokotoo, mtakufa kabla ya wakati wenu, mtapata presha, mtapata magonjwa ya moyo kwa sababu mmeibiwa vikokotoo. Kwa vikokotoo. Ni maslahi yenu askari, ni maslahi ya wafanyakazi wa nchi hii kumalizana na Mama Abduli mwaka ujao. Ni kwa maslahi ya kila mtu hapa Itigi kumalizana na CCM kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye jimbo lenu na kwenye nchi yenu. Tumalizane nao, nchi hii ipate nafuu, wananchi wapate ahueni. Imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, haki huinua taifa. Nani asiyependa taifa lake liinuke? Nani anyoshe mkono? Imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, wenye haki wakipata amri watu hufurahi, waovu wakitawala watu huugua. Nani anayebisha kwamba hatuugui chini ya CCM? Nani anyoshe mkono nimuone kwamba yeye hana maumivu, hana magonjwa yanayotokana na kukandamizwa na kunyonywa na CCM? Nani? Nani asiyetaka haki? Nani asiyetaka watu wenye haki wapate mamlaka ili watu wafurahi kama yalivyosema maandiko matakatifu? Kwa hiyo mwaka huu na mwaka ujao tutafute watu wa haki. Na watu wa haki hawako CCM. Hiyo naweza nikawaambieni na mnajua. Watu wa CCM ni waovu, ndio maana tunaugua. Watu wa Chadema ni watu wa haki. Na kama kuna mtu anaona mtu wa Chadema sio mtu wa haki, kama unamjua mwambieni na mwambie, wewe hatukuamini pamoja na kuvaa mavazi ya Chadema, wewe sio mtu wa haki. Tunataka watu wa haki, watu wasiokula rushwa, wasiotoa rushwa. Wanaotoa rushwa hawafai, wawe CCM, wawe Chadema, wawe dini yoyote. Watoa rushwa na wapokea rushwa hawafai kwenye uongozi, kwa sababu akipokea rushwa au akitoa rushwa atakuuza tu.
Msikubali watu wasiokuwa wa haki, msikubali CCM. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.